Naam, katika pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tu nikujuze maeneo machache ambayo niliweza kufika. Naam, katika eneo moja ambalo niliweza kufika ilikuwa eneo la kule eneo la Burumba. Burumba iko maeneo kule Busia. Naam, nini iliweza kutokea kule Burumba? Kule Burumba yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja, kaka mkubwa, akawa ameandaa sherehe kwa ajili, akaalika marafiki zake na ameandaa sherehe tu. Na kilichofanyika ni kwamba katika hiyo sherehe wageni wake wakakuja na akafika mahala ambapo yasemekana kwamba wageni wakawa kiasi cha haja wamefika, wageni sawa. Lakini kilichoshangaza pale ni kwamba walipofika mahali mkutano ndio umeanza, wanapiga story, ndugu yake mmoja mdogo akafika mahali, kwa sababu joto kule Busia joto lilikuwa limezidi hapo jana, na ndugu yake mmoja akaamua kuvua viatu. Alipovua viatu, yani harufu ilipiga room nzima. Unajua watu kwa kadhaa, so kuna kijoto joto fulani, so ukiwa na kijoto kijoto hivi, sasa hii harufu ikakolea ndani ya kijoto, na kuambia mpaka watu wakaanza kutokwa na kamasi. Yani unasikia harufu mpaka mtu ana ni kama ni homa. Huyo ndugu ilibidi afukuzwe ndani ya mkutano huo. Naanza kujiuliza harufu gani hiyo? Wote in fact yeye kufukuzwa, wote ilibidi watoke nje ndio room ikue ipate harufu fresh. Nikawa najiuliza pale, harufu gani hiyo ambayo inaweza ikafanya mpaka watu wanatoroka kwa room? Anyway, yalifanyika wapi kule Busia? Tafadhali, ni vema ujijue. Kama unajua miguu zako zina tatizo, ziko na issue, ni vema uweze kufanya nini? Uamue. Kuna dawa za kutumia, kuna mbinu za kusaidia ili ukuwe sawa. Kwa hivyo popote pale ulipo, ni vema kujijua. Ndio angalau kuna jamaa mmoja alienda kwa nyumba moja pahala fulani, na kwa sababu watu walikuwa wanatoa viatu kwa sababu kulikuwa na carpet na kulikuwa kumenyesha, kwa hivyo akaona kuna matope, kwa hivyo asichafue carpet hata kama hakujanyesha. Lakini yeye akaamua, akaambia mama mwenye nyumba, fanya hivi, kale ka kitambaa kakupanguza viatu. Akachukua kitambaa akapanguza viatu, aingie na viatu. Mwenyewe alijua, akijua kwamba nikivua viatu, nikitoa viatu, ile harufu itasumbua watu. Kwa hivyo ni heri, kwa sababu najijua, ni heri nipanguze viatu ziwe safi, niingie kwa nyumba na viatu kuliko kutoa. Ni vizuri kujijua, kwa sababu kama hangetoa viatu watu hawangejua ana hiyo tatizo. Lakini zaidi ya yote, jisaidie, hakikisha kwamba umetafuta matibabu, itakuwa vema zaidi. Naam, katika pita pita za kwangu nimalizie katika eneo la Embakasi hapa jijini Nairobi, ambapo pasta mmoja ambaye yasemekana kwamba aliingia kwenye ploti hii like 2 weeks ago. Yasemekana kwamba huyu mchungaji alifika mahali ameamua kuhama hiyo ploti. Kisa na maana ni kwa sababu landlord wake ni mlevi. Pasta anasema sitaki kuchangamana. Alipoingia kwenye ploti hiyo hakujua kwamba pasta ni mlevi. Lakini basi amekuja kugundua kwamba pasta ni mlevi. Kwa hivyo akasema mimi na huo ulevi wake na vile mna misbehave sitaki. Akahama. Najiuliza sijui atapata wapi nyumba ambayo ni ya mlokole, maana zipo lakini maybe kupatikana ni ngumu. Anyway, Mungu amsaidie. Na zaidi ya yote ni ombi langu tu kwamba Mungu abariki upasta ya nyumba yake, au sio? Anyway, ni katika pita pita za kwangu, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapo kando, alafu baada ya pale copy the link hapa juu and share, alafu kuna alama ya dole thumbs up hivi, click kwa hiyo alama hiyo ya dole inamaanisha like, alafu itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo nikujuze kwamba make sure umesubscribe, click notification bell, alafu ukisha subscribe click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, copy the link and share, alafu comment yako hapo chini na uklik kwa thumbs up inamaanisha like. God bless you. Ni hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala katika Pita Pita za kwangu. Shalom, I love you all.